50. Ni jambo gani ambalo unasubiria mpendwa msikilizaji? Kwa nini uendelee kuhangaika kuzunguka na bahasha kwa ajili ya kuweza kutafuta ajira? Una fursa kubwa ambayo iko mbele yako, fursa ambayo itakufanya uweze kufanya kazi, uweze kupanda miwa, na baada ya kupanda miwa uendelee na shughuli zako nyingine za msingi, ufanye kazi ya Mungu, uwe na familia yako. Hakuna mtu wa kuweza kukutumikisha. Na kando ya hiyo uendelee na shughuli nyingine za uzalishaji, uzalishe chakula, uzalishe mazao mbalimbali, uzalishe mboga. Mtazamaji, ni kukaribishe sana. Hili ni bonde kubwa sana ambalo linalimwa mazao mengi. Dhumuni la kukuletea kipindi hiki ni namna ya kuonyesha njia halali ambazo ametupatia Mungu za kuweza kutafuta kipato, njia ambazo zitatuwezesha kuishi hata tunapofikia utimizo wa unabii wa Ufunuo 13 kuanzia fungu la 11, ambapo mnyama wa pili ambaye ni Marekani atawafanya wakubwa na wadogo, matajiri kwa maskini, wapigwe chapa ile, na tena atazuia mtu awaye yote asiweze kuuza wala kununua isipokuwa na chapa ile. Kwa hiyo kipindi tunachoelekea, tatizo la kuuza na kununua litakuwa ni kubwa sana kwa watu wa Mungu ambao watakuwa ni wasafiri watakaoikamilisha kazi ya Mungu katika kipindi ambacho tumekifikia, na unabii huo uko mbioni kuweza kutimia. Watakaoweza kusurvive ni wale ambao kwanza wako mashambani, pili wanakula chakula ambacho wanajizalishia wenyewe. Yaani namaanisha wale ambao wana uwezo wa kuishi hata mwezi, miezi miwili bila kuwa na shilingi, lakini awe na uwezo wa kula na kunywa, awe na uwezo wa kuweza kulala. Kwa hiyo kipindi tunachoenda kuangalia, dhumuni kubwa ni hilo. Dhumuni kubwa sio pesa, lakini kwa kipindi hiki ambacho tatizo la kuuza na kununua bado halijawa kubwa, kwa kadri tunapojiingiza katika mfumo huu wa maisha, basi tuweze kuwa na fedha ya kutosha pia kuweza kufanyia kazi ya Mungu maadamu mazingira bado yanahitajika. Lakini nipende kutahadharisha, targeti kubwa sio kuweza kujirundikia mali na utajiri wa dunia hii. Tunapotafuta fedha sio kwa ajili ya matumizi ya ubinafsi. Nabii wa Mungu anasema utajiri uliolimbikizwa si tu kwamba hauna matumizi, lakini ni laana. Unhoarded wealth is not merely useless, it's a curse. Inaelezwa katika kitabu cha Christ Objects Lessons katika sura inayozungumzia talents. Vielezo vya mafundisho ya Kristo siku hizi kimetolewa na Ufunuo Publishing, wanaita Lulu za Uzima. Kasome sura ambayo inaitwa talanta. Ni sura inayoshughulika na talanta, anapozungumzia talanta ya fedha. Kwa hiyo dhumuni la kutafuta fedha si kujitengenezea comfortable living, hapana. Watu wa Mungu wataishi maisha ya self sacrifice. Fedha wanayopata itaingizwa kwenye project ya ujumbe wa malaika watatu ambayo haina riski. Hapo unawekeza kwa umilele wote. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunahitaji tujue namna ya kuweza kuzalisha fedha. Sasa hapa tunaingia kwenye fursa hii ya kilimo cha miwa, project ambayo inaweza ikakuzalishia kwa eka tu fedha zisizopungua milioni 30. Milioni 30 kwa mwaka huu, kwa mwaka mmoja mpaka miaka mitatu.
Mmoja.
Sasa inakuwaje? Fuatana nasi, endelea kufuatilia kipindi hiki ili Bwana aweze kukubariki, aweze kukupatia kipato ambacho kitatufanya tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi na sio maskini. Kwa kumalizia, tunachohitaji sana ili kufanya kazi ya Mungu si fedha, ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, fedha na mali zote zinazoongezeka zinakuwa na maana. Kwa mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, ambaye hajaongoka kweli kweli, hivi vyote vinakuwa ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Bwana akubariki sana unapoendelea kutufuatilia.
Amen.
Kwa jina naitwa Method Waya.
Bila shaka wewe ni mkulima.
Ya, mimi ni mkulima.
Naam.
Kwanza kilimo cha miwa, muda wa kupanda ni mwezi wa 4, ambapo unahitaji ukishapanda mwezi wa 4 huo inamaanisha mwakani una uhakika kwamba hiyo miwa lazima utavuna.
Panda ina maana kwa kuchelewa ukipanda mwezi wa saba au wa nane, una mwakani, mwaka unaofuata lazima mavuno yanakuwa ni kidogo, kwa sababu muda wa kukua unakuwa ni kidogo. Na pia katika kijiji hiki pia kuna ugonjwa ambao umeshamiri.
Okay.
Huo ugonjwa huwa unaanzia mwezi wa pili. Kwa hiyo kama utachelewa kupanda miwa, lazima kwa vyovyote vile huwezi ukavuna, kwa sababu mingi itakuwa tayari imesha. Yeah.
Kwa hiyo muda mzuri wa kupanda
Muda mzuri wa kupanda ni mwezi wa nne, wa tatu, wengine mpaka mwezi wa pili wanapanda.
mwezi wa okay.
Yeah, lakini sasa muda mwingine vinyungu vinakuwa vibichi sana, kwa unategemeana na vinyungu ambavyo unaweza ukavichagua kwa ajili ya kupanda.
Kwa nini unasema ukichelewa kupanda huo ugonjwa utakuta? Huo ugonjwa unaathiri miwa midogo.
Ya, miwa unaathiri miwa ni midogo, licha kusema hata mikubwa unaweza ukaathiri, lakini sasa kwa sababu ukichelewa ina maana ile miwa inaathirika ikiwa midogo. Sasa inamaanisha kwamba ukiwahi ile miwa wakati ule ugonjwa unavyofika, miwa tayari inakuwa imeshakomaa, imeshakuwa mirefu ya.
Na okay. Yenyewe tayari imeshakomaa, imekuwa mikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezi kuathirika sana. Na huduma ya kupanda miwa, okay, tumeona inapachikwa hivi.
Ndio.
Sawa, kama ambavyo umepachika. Kuna umbali kutoka mche hadi mche au unaweza ukapanda tu?
Kiuhalisia kwa hapa maeneo ya kwetu, hatua ya kupanda kishina hadi kishina wastani ni kama hatua moja, yani wastani wa mita 1.
Mita 1.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na shina moja lina uwezo wa kutoa wastani wa miwa mingapi ikiwa imeshakomaa?
Kama imekomaa vizuri tu miwa mpaka 15 20. Ya kwenye kishina kimoja.
Kwenye kishina kimoja.
Kama umeitunza vizuri.
Na huwa mnaiuzia huku huku ama
Hapana, kuna vijiji ambavyo tunaviuzia hususan kama Madibira ambayo ipo Mbeya, na wengine wanachukua mpaka Njombe, wanachukua mpaka Iringa, wanachukua miwa kutoka kijijini.
Kwa hiyo wananunua kwa mua mmoja mmoja ama wana
Hapana, inategemeana. Kikubwa, asilimia kubwa ambapo uzoefu ambao naufahamu hapa, wengi wanachukua kupitia kama kinyungu kimoja. Hasasa wanazingatia kulingana na nini ujazaji wa lile gari lao. Yeah, ndio.
Na kuihudumia, ukishapanda huduma yake inayohitaji baada ya hapo mpaka ifikie kukomaa.
Kuihudumia kiangazi hiki ndio maana muda mwingine tunapanda mazao madogo madogo kwa ajili ya kuipalilia. Yaani unapopanda mazao madogo madogo na maana unaipa nafasi hata miwa muda wa kuipalilia. Ya, lakini kwa upande wa kifuku wakati mazao mengine haya madogo madogo umeshayatoa, unaweza ukaja ukafyekelea au ukalimilia pia. Ya.
Kulimilia ina maana unakusanyia udongo.
Ya.
Okay.
Ndio.
Ina ulazima sana kuweka mbolea au hata usipoweka inakwenda tu?
Kwa hapa kijijini sio lazima sana. Labda itokee kwenye baadhi ya vinyungu ambavyo unakuta vimeshamiri sana, mnakuwa na mchanga. Ndio mara nyingi tunatumia na mbolea, lakini kwa vinyungu kama hivi huwezi kutumia mbolea. Yeah.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni palizi tu ndio kikubwa.
Ni palizi tu, asilimia kubwa ni palizi tu. Yeah.
Ambayo kwa mwaka mzima unaweza ukaifanya mara ngapi?
Kwa mwaka mzima wastani inaweza ikawa mara tatu hata mara nne.
Sawa sawa.
Yeah.
Ili iende vizuri.
Iende vizuri ya.
Kando ya hiyo, kwa hili bonde lenu mnaimwagilia au ubichi upo wa kutosha?
Au bichi kwa kutosha.
Kwa hiyo kumwagilia haina kazi sana.
Hapana, kwa sababu kwa asili miwa kama shamba hilo ni la kumwagilia, ina maana muda mwingine inaweza ikaleta shida kama pengine umepata dharura. Na hiyo ardhi ya kumwagilia mara nyingi hata kukauka ni nyepesi, inakauka mapema kuliko hii ardhi ambayo muda mwingi maji yanajipitia yenyewe.
Ni mbegu gani iliyo bora
Mbegu kwa hapa Ikwea iliyo bora ni hii tunaita Bungara.
kibiashara?
Ya, ambayo mara nyingi
Ni kama huo ulioushika hapo.
hapana, huu hapa unafanana.
Tunaita mti. Huu kwetu tunaita tu mti.
Huu tuna
Naita tu mti.
Huo kama ningeushika hapa, kwa sababu ni mbegu zimepandwa, tutaona kule mbele, tutakuwa na tutaangalia.
ya.
Bongala ndio hii inayokuwa kama ya njano hivi, milaini.
Ni laini myeupe ndani.
Milaini meupe ndani.
Yes.
Na ninaona na hii mekundu nayo imepandwa sana.
Hiyo bwana, kiuhalisia miwa hiyo inastawi sana. Inastawi sana. Licha kusema ni kweli muda mwingine inakuwa na changamoto kidogo, utamu uko tofauti na miwa aina ya Bungara.
Ya Bongala.
Ila sasa kwa sababu ya baada ya kumaliza hii mingine Kwa hiyo hata hiyo muda mwingine inakuwa na soko.
Inakuwa na soko.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo hata saizi kwa mfano hii miezi hiyo miwa tayari imeanza kutoka. Hiyo inapungua, imepungua.
Kwa sababu bungala imeisha. Sawa sawa. Asante sana.
Nashukuru.
Hayo ndiyo mambo yanayohusiana na kilimo cha miwa, namna ya kuweza kupanda miwa, kipindi sahihi cha kuweza kupanda miwa, uhakika wa soko pamoja na mengine yanayohusika. Baada ya kuweza kutupia jicho kwa hayo mambo kadha wa kadha, hebu sasa tuweze kuona kama ukipanda miwa ekari moja ina uwezo wa kukuzalishia kiasi gani cha fedha kama utaamua kuweza kuwa makini, kusimamia vizuri, kufuatilia na kuhakikisha kwamba unapeleka mwenyewe kwenye soko. Ninaenda kuzungumza kitu ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Nimefanikiwa kuweza kutembea mpaka sokoni kwa wale ambao wanakwenda kulangua ile miwa kwa bei ya jumla na kuisafirisha kwa fuso na kwenda kuipaki sokoni. Nimefanikiwa kuweza kuhudhuria katika soko la Iringa maeneo ya Mlandege, na nikaona kwamba mua mmoja wenye saizi ya kawaida unauzwa wastani wa shilingi 500, wakati kwa mua mkubwa ambao una urefu mkubwa kabisa unauzwa kwa wastani wa shilingi 700 na wakati mwingine 1000. Sasa hebu tuone ekari moja ina uwezo wa kuzalishia miwa kiasi gani? Ekari moja inapandwa kama ambavyo tumekwisha kuona, inapandwa miwa kutoka mche hadi mche au mua hadi mua, unaacha umbali wa mita 1, wastani wa hatua moja. Na hii hatua moja ni sawa na mita 1. Kwa hiyo ukipiga kwa shamba la ekari ambalo la ekari moja ambalo lina mita 70 kwa 70, utapata miche 4900. Na katika hii miche 4900, kwa ufuatiliaji wangu niliofuatilia, una uwezo wa kupata hiyo mbegu kwa kiwango cha shilingi 300,000 kule mashambani ambako wanapanda miwa. Sasa tuchukue hii miche 4900 kama ambavyo tumekwisha kuona kwamba mua mmoja una uwezo wa kutoa, shina moja lina uwezo wa kutoa miwa 15 mpaka 20. Na hiyo nimeona kwa kujihakikishia mwenyewe nilipokuwa shambani. Lakini hebu tuseme katika hii miche 4900 kila mche ukakuzalishia miwa 10. Miwa 10. Kwa hiyo utajikuta baada ya mwaka mmoja una miwa 49,000. Sasa tuweke kadirio la chini. Mimi nimepiga flat kwamba ile miwa nimeamua kukodi fuso mwenyewe na kuipeleka sokoni, na kila mua bila kujali kwamba ni mkubwa au mdogo nikauza kwa shilingi 300. Ukipiga hesabu hiyo itakuletea miwa kwa miwa 4900 mara shilingi 300, miwa 4900 mara shilingi 300. Kwa hiyo tunaona kwamba miwa 49,000 ya kwenye eka moja mara shilingi 300 itakupatia baada ya mwaka mmoja kiwango cha shilingi 14,700,000. Lakini kumbuka hilo ni kadirio la chini. Hebu twende kwa hiyo miwa 4900 tupige kwa lile hesabu halisi la miwa 15 kwa kila shina. Kwa hiyo ile miche 4900 ya miwa uliopanda mara miwa 15 kwa kila shina, utajikuta baada ya mwaka una miwa isiyopungua 73,500. Na hii miwa 73,500 tupige kwa hesabu lake halisi la sokoni ambayo ni shilingi 500 miwa midogo, na miwa mikubwa ambayo ni mirefu ni shilingi 700. Twende flat kwa bei ya shilingi 500. Utakuta hiyo ekari ina uwezo wa kuzalishia shilingi 36,750,000. Ni jambo gani ambalo unasubiria mpendwa msikilizaji? Kwa nini uendelee kuhangaika kuzunguka na bahasha kwa ajili ya kuweza kutafuta ajira? Una fursa kubwa ambayo iko mbele yako, fursa ambayo itakufanya uweze kufanya kazi, uweze kupanda miwa Na baada ya kupanda miwa uendelee na shughuli zako nyingine za msingi, ufanye kazi ya Mungu, uwe na familia yako. Hakuna mtu wa kuweza kukutumikisha. Na kando ya hiyo uendelee na shughuli nyingine za uzalishaji, uzalishe chakula, uzalishe mazao mbalimbali, uzalishe mboga mboga. Una uwezo, kuna namna ya kuweza kuishi maisha huru kutoka mbali kabisa, kuachana na maisha ya utumwa ambayo yanawasumbua watu wengi ambao wanaishi mjini leo. Hii ni fursa kwako mpendwa msikilizaji, tutaendelea kukuletea fursa nyingine. Usisahau kusubscribe kwenye Petro Tumaini TV. Kumbuka lengo la kuweza kukuletea fursa hizi ni kuweza kukutoa kwenye maisha ya utumwa na uweze kuingia katika maisha huru. Ni kuweza kukutoa kwenye maisha ya mjini, maisha ya presha, urudi kwenye maisha ya shambani. Kumbuka Mungu alipomweka Adam na Eva katika bustani ya Eden, Mungu alikuwa na maana kubwa. Kuna dhahabu kubwa katika bustani ya Eden. Kwa hiyo nikusii, endelea kufuatilia vipindi ambavyo tutaendelea kuvirusha, utaendelea kujifunza mengi, utaendelea kujifunza namna sahihi ya kuweza kutumia fedha hizi ambazo tunazipata, kwa sababu kwa wengi ambao wanapata fedha, fedha inageuka kuwa uangamivu wao. Sasa ni lazima tuweze kujua pia namna sahihi ya kuweza kutumia fedha zetu. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami mjoli wako Petro Tumaini.